Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka AjeFarms Mashamba yanayotembea, na hii leo tutazungumzia tofauti kati ya bata mzinga, bata bukini, bata mallard na bata Muscovy. Watu wengi sana tumeona katika kuagiza bata hao wanachanganya, wanashindwa kutofautisha bata mzinga, bata bukini, bata mallard na bata Muscovy. Aina kuu nne za bata ambao na mara nyingi zinapatikana maeneo yaliyo mengi hapa nchini. Na katika hizi tofauti tutaangazia maeneo manane. Tutaangalia uzito wa kila aina ya bata, tutaangalia kichwa na muonekano wa kichwa na shingo. Tatu, tutaangalia midomo yao na tabia zao za vyakula. Pia tutaangalia mabawa, manyoya yao. Tano, tutaangalia miguu yao. Sita, tutaangalia uwezo wao wa kupambana na maadui au ukali wao. Lakini saba, tutaweza kuangalia pia utagaji wao mayai, tabia za utagaji wa mayai. Na nane, tutaangalia uleaji wao wa vifaranga. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya AjeFarms Mashamba yanayotembea ni utofauti wa uzito au muonekano wa bata hawa. Bata hawa kwa kweli wanatofautiana kwa muonekano kabisa, kwa sababu bata mzinga kawaida ni mkubwa, ana uzito mkubwa, na yule ambaye amekomaa, ambaye amefikia umri wa miezi 10 na kuendelea, atakupa kati ya kilo 15 hadi 20 kama amekula vizuri na kutokana na mbegu yake ni nzuri. Lakini bukini kilo yake ya juu kabisa anaweza kupa kilo 5 kama amekula vizuri na ni mbegu nzuri. Wakati bata Muscovy, yule bata wa kawaida, bata maji ambao tumemzoea, anaweza kufika kilo 5 katika umri wa miezi 10, 11, 12. Bata mallard ndio bata mdogo kuliko wote kwa sababu ana umbile dogo kwa muonekano, lakini pia kwa uzito anaweza kufikisha kilo 3. Tofauti nyingine ya ndege hawa ipo katika muonekano wa kichwa na shingo zao. Kwa sababu utaona kwamba bata mzinga kwa muonekano wa kichwa chake na shingo yake, kwanza ana kichwa shingo ndefu, alafu pia kichwa chake kina manyoya, bali kina makunyanzi, yani ngozi iliyokunjamana, na makunyanzi yale ni makubwa, mengine yananing'inia shingoni. Unaona, kwa upande wa ambaye bata mzinga dume. Lakini bata mzinga jike yeye hana makunyanzi mengi, anayo lakini kidogo, na hayaning'inii shingoni yale makunyanzi. Na wote jike na dume bata mzinga hawana manyoya kabisa. Wakati upande mwingine bata bukini, shingo yake ni ndefu wastani, na shingo yake na kichwa chake vina manyoya na havina makunyanzi. Na wakati wa bata mallard, bata mallard yeye hajatofautiana sana na bata bukini kwa sababu shingo yake na kichwa chake vina manyoya na vina makunyanzi mengi. Wakati huo utaona tofauti ya bata mallard jike na bata mallard dume. Bata mallard jike yeye kichwa chake hakina urembo mwingi, hakina urembo mwingi. Wakati bata mallard dume kichwa chake mara nyingi kina shanga. Unaweza kukuta kichwa chake ni cha kijani lakini kina shanga mfano ya kijivu na huwa na muonekano mzuri. Ni kawaida kwa ndege, mara nyingi kwa ndege walio wengi, awe tausi, wawe bata, wawe kuku, wale majogoo au madume huwa na muonekano mzuri wa kuvutia wa urembo. Mara nyingi sana unakuta bata mallard shingo yake iko na rangi ya kijani, wakati bata mallard jike ana madoido mengi, ana urembo mwingi kichwani wala kwenye shingo. Wakati bata Muscovy muonekano wake wa shingo na kichwa ni kwamba yeye ana makunyanzi, kichwa chake kina manyoya sehemu baadhi, lakini sio mengi, lakini ana makunyanzi na makunyanzi na kwa madogo ya wastani, sio mengi ya kuning'inia kama ilivyo kwa bata mzinga, ni makunyanzi ya wastani na shingo yake pia iko na manyoya.